Hapa EFM. Victoria anasema yale malengo ambayo tulikuwa tumeweka toka safari yetu inaanza, naona sasa hivi si haba. Victoria anasema sasa tumetuma fedha nyumbani na tunaendelea kufanya hivyo. Maendeleo ni mazuri na tunapeana feedback na mume wangu mara kwa mara. Hii ni mission, lazima tuikamilishe. Tuliweza kufanikiwa kuweza kujenga nyumba za wazazi wetu. Victoria anasema nyumba kwa upande wa wazazi wa mwenzangu na hata kwa upande wetu pia. Na haya ndio malengo makuu ambayo tulikuwa nayo. Katika mafanikio ambayo tunayapata, angalau kubadilisha pia maisha ya nyumbani. Pengine ni ngumu kumfikia mtu mmoja mmoja, labda kunyanyua familia. Lakini tunaamini sisi tutakapofanikiwa na tukawa na miradi, inaweza ikawa ni chachu hata kwa familia zetu pia kuweza kupata mafanikio ya hatua moja kwenda nyingine. Victoria anatueleza haya. Victoria anasema tuliendelea kufanya hivyo na mpaka tukafika hatua nyingine zaidi ya kuweza kupata eneo, na haya yote tunazidi kuzungumza na watu ambao tunawaamini wako huku nyumbani, na zaidi mume wangu ndio alikuwa kipaumbele kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tuliweza kupata ardhi na tukaambiana tutajenga nyumba ya kisasa pale Kigoma, na hii ni nyumba inakuwa ni nyumba yetu sisi. Michakato ikazidi kuendelea. Siku zinasogea, mimi naendelea kufanya shughuli yangu kama kawaida, na upande wa mume wangu pia si haba, naye anaendelea kufanya shughuli zake, na huku mahaba mazito kwa huyu mama wa kizungu yakiendelea. Nakumbuka siku moja hapo, siku zimesogea, mume wangu aliniambia na shida, nataka tuzungumze, na alikuja mpaka hapa anapokaa. Nilimwona kama hana muda, nikaambia kuna nini, mbona sio kawaida yako? Victoria anasema mume wangu aliniambia hivi, unaniona hapa nimekuwa na mawazo sana. Nikamuuliza hata kwa nini umekuwa na mawazo? Akaniambia ninahisi ninasongwa na mawazo mengi. Kuna sentensi ambazo mama ameniambia zimenipa mawazo. Nikamwambia mume wangu, sentensi gani mama akwambie na hata sikuogopeshe? Victoria akasema mama huyu wa kizungu amemwambia kwamba anampenda sana. Sasa mimi nikamwambia kwani hiyo ni sentensi ambayo anakuambia mara moja, si kila siku mama anasema? Akasema ni kweli. Lakini ameniambia ananipenda kiasi kwamba yani hawezi kuishi bila mimi. Lakini pale nitakapomsaliti hataweza kuvumilia kuniona mimi nikiendelea na maisha. Sasa mimi nikamwambia mume wangu, kwa hiyo unatishwa na sentensi kama hiyo? Mama wa kizungu anakutisha kwa sentensi kama hiyo? Hayo ni mambo tu ya mapenzi. Hataki upendwe na mtu mwingine, na ndio maana nakwambia hivyo. Akasema ya, inawezekana. Lakini akaniambia unajua kuna vitu nazidi kuvigundua kwa huyo mama vinanipa hofu. Nikamwambia vitu gani vinakupa hofu mume wangu? Victoria anasema mume wangu akaniambia huyu mama kama mama fulani wa mishemishe hivi. Nikamwambia kwa nini? Anasema yani naona kama ni mtu wa dilidili hivi. Nikamwambia kwa muda ambao tumekaa tayari ungejua kama ni mtu wa deal. Kwa nini unakuwa na mashaka naye? Yaani kwa nini umeanza kuhisi hivyo? Akaniambia sijui nimechoka. Maisha hivi sijui nimechoka. Yaani sina furaha, si enjoy na enjoy tu vile vitu ambavyo anavyo, lakini sina furaha naye. Nilimtia moyo mume wangu nikamwambia si muda mrefu tutamaliza ngwe hii na tutakuwa huru na tutarudi zetu Tanzania kuendelea na maisha yetu mazuri. Wala isikupe wasiwasi, isikupe hofu kabisa. Nilimtia moyo mume wangu kati tunazungumza hayo. Narudia tena kusema, Victoria anasema Sasa hivi mimi pamoja na mume wangu tunapata muda wa faragha, muda wa kuzungumza. Tunapata hiyo nafasi ya kufanya pia yale ambayo wanandoa wanafanya. Kwa hiyo nilimtia moyo, aliondoka na akaendelea na mishe zake, nami nikaendelea na mishe zangu. Kazi zinaendelea kama kawaida. Na siku zikasogea hata tukafanikiwa kufika mpaka hatua ya kuweka bati nyumba yetu. Sisi tunapambana huku, mambo mengine yanaendelea Tanzania. Mambo yakaenda vizuri na mume wangu akasema nataka tufanye kila kitu kinachohitajika katika nyumba. Tukimaliza swala la nyumba tutaanza mambo mengine. Na tulichokuwa nacho kwamba tupambane tukamilishe ujenzi. Tukikamilisha ujenzi, tujipange kuwekeza fedha ambazo zitatusaidia kuweza kuinvest katika biashara yoyote ambayo itatutoa kabisa kwenye umaskini na kwenda kwenye hatua nyingine. Na Victoria anasema naona matumaini makubwa ambayo yapo. Kwa hiyo sina wasiwasi wala mashaka kwa hilo. Victoria anasema basi siku zilizidi kwenda na mambo yanazidi kwenda mazuri kama yalivyopangwa. Huyu ni wifi yangu, ananiita wifi. Huyu ni mume wangu lakini namuita kaka. Heshima inakuwa kubwa hata tunapokutana wote pamoja kwenye vijipatipati vya hapa na pale. Lakini hii ni siri yetu kubwa kama sisi ni wenza na tunaendelea na mapenzi yetu kama kawaida. Ni siri kubwa sana ambayo tunaendelea kuifanya. Victoria anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Haya msikilizaji, bado tuko pamoja katika ripoti ya leo hapa EFM. Ndugu zetu Waislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni chungu cha kwanza. Basi kwa dakika chache tutapata nafasi ya kusikia ujumbe mzuri, halafu mimi nitarejea na moja kwa moja basi tutaendelea na mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Victoria.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, jamaa FM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuswihi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kunaambatana na nia ambayo umeikeshesha kwa usiku. Na kuswihi kwa nia sio lazima mpaka utamke kwa lugha ya Kiarabu kusema kwamba nawaitu sawma ghadin, hapana. An-niyatu qasdu shay'in bifi'li, yani nia ni kukusudia kufanya jambo kimoyomoyo. Ukisema tu kwamba kesho nitafunga Ramadhan, basi nia yako imeswihi. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تلقى السعادة قم للعبادة، تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
Ramadhan Karim.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Basi Victoria anaendelea kutufahamisha haya katika ripoti ya leo hapa EFM. Victoria anasema yote mambo yanakwenda mepesi. Nazidi kutia moyo sana kwa mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu haya ndio tulikuwa tumekusudia toka mwanzo. Nyumba yetu ilizidi kwenda hatua kubwa zaidi ya matengenezo mazuri zaidi ya kutia moyo. Victoria anasema siku zikasogea, mimi ninaendelea na kazi zangu na rafiki yangu ambaye ni mwanamke wa kizungu. Yeye mara zote kuniambia wanawake wa Kiafrika wana nguvu na nitakupa deal. Na alikuwa akiniambia deal ambayo atanipa moja tunaweza hata nikajikuta nafanya mambo makubwa, hata kumiliki gari na vitu kama hivyo. Lakini ni urafiki tu wa kupiga story na nini, bado hakuweza kunieleza nini hasa ambacho Ni deal ambalo naweza nikafanya na mimi likanibadilishia maisha. Na mambo mengine yaliendelea. Victoria anasema siku zimeenda, tumefika hatua nzuri sana ya mafanikio makubwa ya kufanya huku nyumbani, hasa kuhusiana na mambo ya ujenzi. Tulishauriana na mume wangu akasema kuna eneo ameambiwa kwamba ni zuri, kwa hiyo tunaweza tukanunua hilo eneo pia, ndio tuanze kutunza fedha. Na nikamwambia mume wangu sawa. Victoria anasema tulikamilisha pia hilo. Kilichokuwa kimebaki ni kuanza kutunza fedha. Fedha hizi tutakazozitunza ina maana ndizo zitatuweka katika mradi ambao tutaufanya wa kuweza kutubadilishia maisha. Tunaendelea, tuko mwanzoni kabisa. Victoria anasema nakumbuka siku moja mume wangu aliweza kuniambia ana shida na mimi. Nikamwambia sawa. Alikuja moja kwa moja katika eneo ambalo naishi na mume wangu akaniambia, Victoria mke wangu, moyo wangu unakosa amani. Kama tumeshafanikiwa hata kujenga nyumba na kuweza kununua lile eneo, hata kama hatujawa na hizo fedha ambazo zinaweza zikatufikisha katika kupata hiyo miradi, kwa nini tusiishie hapa? Kwa nini tusiondoke na tukurudi Tanzania? Nikamwambia mume wangu, kwa nini unasema hivyo? Siku zote tumekaa kwa amani, hamna tatizo lolote. Yaani kwa nini useme hivyo? Mume wangu akaniambia nasikia kukosa amani, sina raha kabisa moyoni mwangu. Akanisihi sana, Victoria, inatosha sasa, turudi nyumbani. Nikaambia kuna nini? Yaani unavyoniambia turudi nyumbani na wakati bado hatujakamilisha vitu muhimu, na kwa sikuelewi. Mume wangu akaniambia, Victoria, yani nikikaa na huyu mama sasa hivi, sentensi anazoniambia naona kama ni sentensi tata. Nikaambia kwa nini? Anazungumza sana kuhusiana na swala la usaliti. Nikaambia sasa anazungumza swala la usaliti kwamba wewe umekuwa na mahusiano na mtu. Mume wangu akaniambia ni mengi yananishtua sana moyo. Nikamwambia ndio uyaseme. Yaani hapa wewe unavyokuwa unaniambia sentensi za juu juu, unajua mimi siwezi kuelewa kwa sababu bado hatujakamilisha. Mume wangu akaniambia, unakumbuka nishai kukwambia huyu mama aliniambia siku nikimsaliti hawezi kuniacha mimi nikaishi, nikasurvive, yani jinsi anavyonipenda hawezi kuniacha nikaishi. Sentensi hii ni mara ya pili mume wangu ananiambia. Nikamwambia mume wangu, sentensi bado inazidi kukuogopesha. Mume wangu akaniambia inaniogopesha kwa sababu ni sentensi anairudia mara kwa mara. Nikamwambia tena lini amerudia hiyo sentensi? Akaniambia huwezi amini. Yaani jana mwanamke huyu amezungumza hii sentensi. Ameniambia vile anavyonipenda. Ameniambia vile ambavyo amejitoa sadaka kwa ajili yangu, ambavyo ameamua kuwa na mimi katika nyakati zote, na hata kuweza kumchukua mdogo wangu na kuhakikisha wote tunakuwa pamoja, na yote hii ni upendo. Kitu ambacho anakichukia katika maisha yake ni usaliti. Anachochukia katika maisha yake ni kudanganywa, na hataweza kuvumilia siku nitakayo msaliti atanipiga shaba. Nikashtuka. Nikamwambia mume wangu, lakini hizo ni sentensi tu ambazo watu wanaozungumza katika mapenzi. Akasema hapana, Victoria mke wangu, tuondoke. Tuondoke, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa. Nikamwambia mume wangu, tunaondokaje bado hatujakamilisha vitu? Akasema vitu gani bwana? Vitu gani hivyo? Tumeshajenga nyumba, unataka nini? Tutaenda kule, tutapambana, tutapata fedha. Mimi sitaki kuendelea kukaa hapa. Lakini Victoria anasema mimi nilimwambia mume wangu, ondoa hofu, ondoa woga, ondoa wasiwasi, hivi vitu visikutishe. Nikamtuliza sana mume wangu, nikaambia tumekula ng'ombe mzima, tumebakiza mkia, mkia wa kumalizia ambao unaenda kutubadilishia maisha. Unataka kuacha mkia? Nilimwambia mume wangu hivyo vitu vipo, wakati mwingine hofu inaweza ikawepo, lakini kwa jinsi ambavyo tunafanya mambo yetu kwa umakini, sio rahisi kama unavyofikiria. Wewe huku unakuja mara ngapi mara ngapi? Ni mara chache, na unakuja kwa utaratibu mzuri ambao yeye mwenyewe anakuwa anajua. Kwa nini upate hofu? Nilimtuliza mume wangu akatulia. Victoria anasema basi tukazungumza mambo mengine na michakato ambayo tumo nayo. Akaniambia sawa. Akaniambia sawa, sasa basi tuendelee kungoja kama ambavyo unasema, lakini ni wewe ndio unataka tungoje.
Moyo wangu unakosa amani. Nikamwambia mume wangu nakupenda sana. Usione kama nakukatalia katika hiki unachokisema. Tumalizie ngwe hii. Tutaondoka na tutaenda kuishi maisha huru na ya amani katika nchi yetu. Akasema sawa. Akaniambia nakupenda sana Victoria. Pamoja na mapungufu yako, mimi nimekupenda hivyo hivyo. Umenifanya nifanye kuna vitu ambavyo kwenye maisha sijawahi kufikiria kufanya. Umenifanya niwe mdanganyifu katika maisha yangu, sijawahi kuwaza kama naweza nikadanganya kiwango kikubwa hiki. Lakini jinsi ambavyo nakupenda, nimekuamini kwa kila kitu unachoniambia. Na nimefanya haya kwa ajili yako, ili moyo wako uweze kufurahi. Na hata sasa mimi nitabaki hapa kwa ajili yako, kwa sababu umetaka. Na kwa sababu mimi sipendi kukuumiza, nafanya hivyo kwa ajili yako. Nikamwambia mume wangu, kwa nini kuzungumza hayo maneno? Haufanyi hivyo kwa ajili yangu tu, kwa ajili yangu mimi na wewe na watoto wetu ambao Mungu atatupa. Akasema hapana, sifanyi kwa ajili yangu, kwa sababu moyo wangu mimi unakataa kuendelea kuwa hapa. Lakini mara zote unisikilizi, mara zote unasikiliza hisia zako. Huwezi kunipa nafasi ya mimi kuweza kunisikiliza. Basi mume wangu akawa mnyonge sana, akaongea mambo mengi ya kuumiza moyo. Nikajua tu ni hofu, nikamwambia mume wangu ondoa hofu. Basi mume wangu aliweza kuondoka na kuweza kurudi katika makazi ambayo anaishi, na mimi nilibaki hapa. Kumbuka ndo tuko katika ngwe hii ya mwanzo kabisa ya kuanza kukusanya fedha ili tuweze kufikia malengo. Sasa kwa sababu mwenzangu anafanya kazi angalau na kimbombomu mama si haba, na mimi huko unapambana, basi tunazikusanya kusanya hizo kuweza kufikia malengo. Victoria anasema nakumbuka siku zile tumezungumza na mume wangu, tumezungumza kama leo, baada kama ya siku tatu. Ilikuwa majira ya saa 11 hivi mida ya jioni, jioni. Nilikuwa tayari nimesharejea, nipo kwenye hili geto ambalo huyu mama ameweza kunipangia. Victoria anasema basi katika mishemishe ambazo nilikuwa nazo tu hapa nyumbani, simu yangu iliweza kuita. Victoria anasema nilivyotazama simu ni namba ya mume wangu. Nikapokea haraka sana, nikapokea simu ya mume wangu, na tunavyozungumza kwenye simu mimi ni kaka na dada. Kwa hiyo hata nilipoweza kupokea moja kwa moja nikamuita kaka. Victoria anasema lakini nilipokelewa na sauti ya mume wangu, lakini iko chini sana. Nakumbuka sana simu hii katika maisha yangu, nitaikumbuka siku zote mpaka pale Mungu atakapokuwa ananichukua. Mume wangu alisema maneno haya: Victoria, popote pale ulipo mke wangu, chukua passport yako, chukua vitu vyako ambavyo vitakusaidia kuondoka mara moja kurudi nyumbani Tanzania. Fanya hilo zoezi haraka sana, usichelewe. Sasa mimi nikashtuka kwa sababu unajua mume wangu anavyozungumza kwenye simu. Yaani anavyozungumza sauti ya chini kana kwamba kama kuna shida fulani imempata. Nikaambia mume wangu, unazungumza kitu gani? Yaani unazungumza nini, mbona sikuelewi? Akasema sina muda wa kuongea, fanya kama nilivyokuambia. Ondoka hapo sasa hivi. Hakikisha unarudi nyumbani salama. Sasa mimi naendelea kuita, vipi, mbona sikuelewi? Victoria anasema nilisikia sauti ya mwanamke. Sasa si kama iko close, yani kwamba mimi naisikia vizuri, lakini kadri inaonekana mwanamke alikuwa anasogea. Nilisikia sauti ya mwanamke ambaye waga anazungumza naye kwenye simu, ambaye ni wifi yangu. Na maneno ambayo mimi nilisikia kwa mbali, huyu mwanamke alikuwa anamwambia mume wangu kwa kumtaja jina lake, umeniumiza sana. Umeniumiza sana. Kipindi chote hiki unanidanganya. Unanificha, unaniambia mimi ndio mwanamke pekee wa maisha yako. Ninafanya kila kitu kwa ajili yako ufurahi. Nimekuchukua nyumbani Tanzania, nimekuchukua, unaniambia mtu ni mdogo wako, kumbe ni mke wako. Unataka mimi nifanyaje? Ina maana kukupenda imekuwa adhabu. Kwa nini umenitendea hivi? Sasa ninasikia sauti ya huyu mwanamke, yani kama akilia, kwa nini ametendewa hivi? Ina maana ni mwanamke ambaye ameshashtuka.
Ameshashtuka kama mimi pamoja na mume wangu, si mtu na dadake. Simu ilikatika, nilihisi kuchanganyikiwa. Victoria anasema nilihisi kuchanganyikiwa. Na ni hapo hapo nilikumbuka sentensi ambayo mume wangu alikuwa ananiambia, tuondoke hata sasa hivi, moyo wangu hauna amani, tuondoke, kwa nini tuendelee kubaki hapa? Nilikataa. Zimepita hizi siku, naona mambo yanakuwa kama haya, nikaogopa sana. Victoria anasema yani nilichofanya baada ya ile simu kukatika na mimi kuwa na hofu, hapa napoishi huyu mama amenitafutia. Yani hapa napoishi ni huyu mama amenitafutia mimi. Nilichofanya ni kuweza kuchukua kabegi, yani kapochi kadogo, nikaweka tu vile vitu muhimu. Nikasema najua mume wangu atapambana, atanitafuta tu. Victoria anasema nilichokifanya ni kukimbilia kwenye nyumba ya jirani ambaye hawa ni wenzangu, Watanzania wenzangu, hawa wanatokea huko maeneo ya Songea. Tayari tumeshazoeana, tuko tunaishi tu vizuri hapa. Niliingia pale na kuwaeleza mwenzenu nimepata matatizo, lakini mwanaume mume wa yule mama aliniambia, yani hao majirani zangu ambao ni wenzangu, wakaniambia usituletee matatizo, tafuta sehemu nyingine ambayo ni salama, si hapa. Sisi hapa ni wenzako, sisi ni Waafrika wenzako. Tukisema tukuhifadhi hapa, tutasababisha matatizo sisi na vizazi vyetu. Hatuko salama kama unavyofikiria. Kama kuna makosa umemtendea mtu ambaye alikufadhili na kukuleta hapa, ni tatizo kubwa sana, na atakapokukuletea shida atatuletea shida na sisi ambao tumekuhifadhi. Cha kufanya hapa, kimbilia ubalozini au fanya namna yoyote uweze kukimbilia sehemu ujifiche. Nikawaambia mimi nitaenda wapi? Nisaidieni, nitaenda wapi? Kwa sababu hadi sasa hivi sijajua mme wangu yupo katika mazingira gani. Nisaidieni basi, nifanyaje? Nyinyi ni wenyeji. Akasema sisi ni wenyeji na tunajua mazingira magumu ambayo tunaishi katika nchi. Sisi watu wenye rangi kama sisi ni watu ambao hatuna tofauti tena mnyama. Jambo lolote linaweza likatokea. Ndio maana tunakaa mbali na kuchukua tahadhari na mambo kama hayo. Hofu ilikuwa ni kubwa, Victoria anasema, nikaogopa sana. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Victoria. Kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi. Nini kilitokea? Una nafasi ya kuweza kufuatilia nawe pia. Asante kwa Airtel Tanzania, wametupa nafasi. Hamia Airtel Tanzania upate mengi kila siku
TikTok.
hapa EFM.